Dude, tunaona katika kutajataja kwa mheshimiwa inaonekana kwamba industry ya music ya Bongo Flava ndo imekuwa na idadi kubwa sana ya wasanii, lakini kwenye Bongo Movie ametokea msanii ambaye pia ni mkubwa sana katika Bongo Movie, Wema Sepetu.
Ndio.
Unaizungumziaje?
Ndio. Napozungumzia ni kwamba hizi fani zina tofauti na namna ya utumiaji wa madawa. Utumiaji wa madawa mara nyingi sana unakuwa kutokana na hasa hawa wanaosafiri safiri.
Yes.
Watu wa Bongo Movie sio watu wa kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo kujihusisha na madawa ya kulevya au hata utumiaji, sisi fani yetu pia hairuhusu, hatukutani na public ya watu.
No.
Kwa nini watu wa Bongo Flava na watu wa music wanatumia madawa ya kulevya? Wanaanza na uvutaji wa bangi ili kukabiliana na audience, ili kuweza kucheza vizuri katika stage. Wanaona kama wakitumia vilevi labda bangi, pombe, wanaweza kaondoa ile aibu na wakaweza kufanya performance nzuri kwenye stage. Lakini watu wa Bongo Movie kwa nini hawajajihusisha sana na madawa? Kwa sababu wao wanaporekodi wanakuwa peke yao chemba, alafu wananchi ndio wanakuja kuwaona.
Ndio.
Aidha wako location kwenye nyumba au kwenye hoteli, wanarekodi ndani, hamna aibu, hamna kitu chochote kwamba hauoni, hauna audience wanaokutazama.